Alhamdulillahi rabbil alamin wa ilahul awwalin wal akhirin wassalatu wassalamu ala khairil hadin sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahabatihi ghurri mayamin. Amma ba'd, ikhwan, amma ba'da kumshukuru Allah azza wa jalla na kumtakia ziada ya rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mimi pamoja na wewe ni vyema tukifahamu qadr, uwezo ule kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala na kiwango cha uwezo wake Allah azza wa jalla. Allah ta'ala ametuumba na kutuweka katika ulimwengu wa kidunia, na si hivi hivi tu wala si bure, bali anataka ahimidiwe milele. Ndugu yangu, nakusia pia ninaihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kutawakkal kwake. Kama tulivyosema katika status yetu kule WhatsApp kwamba tutasema kuhusu huyu jini Ummi Subiani na tutaeleza yale ambayo yanaambatana na yeye, dalili zake, namna ambavyo anasumbua na vile ambavyo mtu anaweza akapata msaada wa kuondokana na sheitani huyu biidhnillahi taala. Ma huwa Ummu Subiyan? Kwanza kabisa lazima tuanze na taarifu ili tumjue ni nani huyu Ummi Subiani. Ummi Subiani ni jini wa kichawi wa kike, ni jini mchawi wa kike. Ni nani huyo Ummi Subiani? Huwa sahiratul jini au tabia. Huyu ni jini wa kike ambaye ni mchawi au tabia lilinsani, jini ambaye amfuata mtu jini ambaye anamfuata mtu kwa lengo la kumdhuru, si qarin. Ifahamike kwamba kuna Ummi Subian alafu kuna qarin. Hizi ni aina tofauti za majini. Huyu Ummi Subian pia aweza kuwa anamfuata mtu, yeye anamfuata tu mtu lakini si qarin, akawa na qarini wake, lakini huyu Ummi Subian bado akawa anaendelea kuleta mashakili yake. Na huyu jini ana majina mengi sana. Wapo wanaomuita Ummi Muldam, wapo wanaomuita Ashihaqa, wengine wanamuita Bibi Aljadda, wengine wanamuita Laili. Yote haya ni majina yake. Aitwa Ummi Laili pia. Yote haya ni majina ambayo yanatumika kumuarifisha jini huyu. Na ana dalili nyingi sana mtu ambapo atasibiwa na sheitani huyu, mtu anakuwa na dalili nyingi sana. Dalili ya kwanza ni kuto kujiamini. Dalili ya kwanza ni mtu kuto kujiamini yeye mwenyewe. Yaani kuna watu wanaamini watu wengine kuliko mtu ambavyo anajiamini yeye mwenyewe. Kukosa kujiamini kutokana na sheitani huyu pia. Japokuwa wengine wa maradhi ya nafsi. Hii ni mada pana sana. Hii ni mada pana sana, tutaieleza kwa nini watu hawajiamini. Lakini pia a'radhi ni nyingi, pia amarat zinazomuarifisha sheitani huyu ni nyingi sana. Tutataja tu baadhi, at least hata 12 hivi 13, Almuradi kwamba tupate faida. Almuradi kwamba tupate faida. Kuna watu ambao wao mambo yao yanaharibika mara kwa mara, kila anapopanga mpango basi mwisho wake ni hasara, mwisho wake ni hasara hutokea. Na ifahamike ya kwamba jini huyu huwasumbua sana wanawake kuliko wanaume. Kabla sijaenda mbali sana, niseme kwamba nitakapotaja dalili usishangae nyingi zikawa zinawagusa wanawake, nyingi zikawa zinawagusa wanawake kuliko wanaume, kwa sababu tu sheitani huyu huwa anawasumbua sana wanawake kuliko wanaume. Na kama atakuwa anawasumbua wanaume, basi mpaka kujua kwamba ana sheitani anamsumbua, inawezekana ikawa tayari ameshachukua miaka 2 mpaka miaka 3 akiwa naye. Kwa bahthi zetu sisi, utafiti wetu, tumejiridhisha ya kwamba sheitani huyu huwa athiri sana, huwa anaathiri sana wanawake kuliko wanaume. Na hata imethibiti Ukiangalia katika kamus ya Mu'jami al-Alfadh al-Ammiya fi dawlat al-Imarat, utagundua pale Sheikh amearifisha taarifu imemtaja vizuri kidogo huyu sheitani. Hata wakatajwa wakina mama zetu kipindi hicho walikuwa wakijilinda kutokana na sheitani kwa kuiandika Ayatul Kursi, kisha wanaweka katika tendegu au pembezo ncha ya kitanda kwa kujilinda sheitani, kuwalinda watoto wao kutokana na sheitani huyu, kwa sababu sheitani huyu dalili nyingi nitakapozitaja hapo utaona zinakwenda kwa wanawake na mama zetu walikuwa wakijilinda katika hilo. Hivyo walilokuwa wakilifanya utaona lina asili katika dini, lina asili kabisa katika dini, wala haina mashakili. Na hiyo pia ni mada nyingine tutaiandalia topic ya peke yake. Tutaandaa maelezo yanayoiarifisha vizuri, yanayoieleza vizuri hii mada ya mtu kuchukua kitu ambacho kimeandikwa aya za Qur'ani akahitaji baraka za Qur'ani katika kitu kile. Kwa mfano, ameandika karatasi alafu ile karatasi akawa ameiweka katika mfuko wake. Je, hii ni shirki au si shirki? Hii ni mada pia tutaizungumza. Basi mama zetu walijilinda kutokana na huyu jini Ummi Subiani katika miaka iliyopita. Wengine hata kipindi hiki pia wanafanya katika baadhi ya nchi za Afrika, hata huko Uarabuni njia hii wengi bado wanaitumia kwa kuwa wanataka kunasuka kutokana na shetani huyo. Shetani huyo Ummi Subiani au Muldam, Ummi Muldam au Ashihaqa au Aljadda ama Ummi Laili, huyu ni jini ambaye huwasumbua sana wanawake kuliko wanaume. Na kama nilivyotangulia kusema kwamba wanaume wakiwa wanasumbuliwa na jini huyu, inaweza ikachukua muda wa miaka hata miwili asijue kama anasumbuliwa na shetani huyo. Ndugu zangu, kwa kweli ni maelezo marefu kama tutataka tuyazungumze yote kuhusu huyu jini Ummi Muldam, huyu Ummi Subiani ambaye huwasumbua watu na huwa anafanya majambo kadha wa kadha kuwakera. Niseme basi sehemu tu ya dalili ambazo mtu anaweza akakumbana nazo, hususan wanawake, kwa sababu wao ndio ambao jini huyu huwasumbua sana kuliko wanaume. Kwanza, dalili namba moja, hii huwapata wanaume na wanawake, kuhisi mtu anakufuata kwa nyuma. Yaani nyuma yako unahisi kuna mtu anakufuata, unahisi kama vile kuna nyayo za mtu anatembea anakuja, au kivuli kinakufuata. Hii ni dalili ya kwanza kubwa kusibiwa mtu na huyu Ummi Subiani au Ashihaqa. Mara nyingi sana dalili hii watu huwakuta. Rafiki zangu hata ndugu zangu ambao nimefanya nao udugu kiasi kikubwa sana walikuwa wakinieleza kuhusu hili jambo, nahisi kama kuna dalili za wakaati, mitembeo nyuma yangu, nikikaa naona kama vile kuna kivuli kinapita au nyuma yangu kuna kivuli kinakuja. Huwa nawaelekeza namna ya kufanya, tunasiwaelezi nini hasa kinasumbua, kwa sababu ya kuondoa kuwajaza hofu zaidi, kwa sababu baada ya tukio hili mtu hupatwa na hofu kubwa sana, hufuatiwa na hofu baada ya kuona hilo. Lingine ni mtu kupata ndoto za mara kwa mara za aina hii. Ataona wanyama aina ya paka mara kwa mara katika ndoto. Japokuwa paka huashiria pia watu waongo waongo, huashiria mtu mzinifu, tapeli, mlaghai, lakini ukiona paka wengi wengi mara kwa mara, basi inaweza ikajulisha kwamba wewe unasumbuliwa na huyu jini Ashihaqa au Ummi Subiani kwa majina yake kama nilivyomuarifisha. Pia unaweza ukaona ndoto za manyoka nyoka mara kwa mara, nyoka wamekuwa wengi katika ndoto, au nge wamekuwa wengi katika ndoto, au mara kwa mara mtu amekuwa anaona katika usingizi wake hizi, basi afahamu kabisa kwamba hali yake ndiyo hii, kwamba anasumbuliwa na Ummi Subiani au Ashihaqa au Ummi Muldami kwa jina lingine. Na pia inaweza kabisa ikajulisha huyu mtu kusibiwa na shetani huyu kwa kuona ndoto ya kuwa anachekwa katika ndoto. Umelala usingizini alafu unaona mtu anakucheka kicheko cha hali ya juu. Mwanamke anaona mwanamke anamcheka katika ndoto, au hata mwanaume anaweza akaona pia anachekwa kwa kiasi kikubwa sana katika ndoto. Basi hii itakuwa inajulisha moja kwa moja ya kwamba mtu wewe unasibiwa na huyu jini Shihaqa au Ummi Subiani. Hizi ni dalili mbili kubwa ambazo nimezitaja.
Kwanza, kuhisi mtu anakufuata kwa nyuma, au kuhisi vishindo vya mtu anayetembea kwa nyuma, au ukahisi dalili za hapa na pale kama nilivyozitaja. Jambo la tatu, hii sasa mara nyingi pia huwa mtu anaweza akawa anahisi kukatika katika mambo yake ya faragha, anapokuwa na mwenza wake akawa anahisi ile hali ya appetite, ile hamu ya kufanya lile tendo, kujamiana, kukutana kimwili, ile hali inakataa kabisa, tena ni katikati ya tendo. Wako wengine inaweza kuwa inakataa kwa sababu ya bakteria ambao wanapatikana kwa mama, lakini wengine wanapata tatizo hili kutokana na kusibiwa na huyu jini Ummi Muldami au Ummi Subiani au Ashihaqa kwa jina lingine. Pia mtu anaweza akawa anaamka ile hali anahisi kufuatilia katika ndoto, mifuatilio yake inaendelea katika ndoto. Hii pia itaonyesha kwamba huyo mtu anasibiwa na Ummi Subiani. Ameamka akiwa moyo unakwenda mbio, vurugu chungu nzima, alafu anafuatilia jambo. Hii ni hali mbaya sana. Na nyingine ni kuanguka au kutoka ujauzito. Mwingine ujauzito wake unatoka mwanzoni pale wiki ya kwanza, ya pili, au mwezi mmoja, miezi miwili, lakini mwingine karibu na kujifungua ujauzito unaporomoka. Hii ni kwa wanawake, hii ni kwa wanawake. Lakini nyingine huwa kufa vichanga. Kitoto kinakufa kikiwa tumboni, kinakufa kikiwa tumboni ni katika dalili pia kubwa ya kufahamu kwamba mimi ninasumbuliwa na huyu jini Ashihaqa au Ummi Subiani, kwamba kichanga kinakufa katika tumbo mara kwa mara. Upata mimba ya kwanza hali ni hiyo, mara ya pili hali ni hiyo, mara ya tatu hali ni hiyo. Japokuwa kuna watu ambao mimba hutoka au vichanga hufa kutokana na hali ya kuwa na mlango mkubwa wa uzazi. Hiyo pia ni mada inataka tuizungumze baadaye, tutoe ilmu hii kwa watu. Na nyingine ni maumivu makali ya tumbo kwa wanawake au mabinti, maumivu makali sana. Hii pia huwa ni dalili kubwa ya mtu ambaye anasumbuliwa na Ummi Subiani. Na dalili ya nane ni kutokwa na damu katika si wakati wa mzunguko. Waarabu wasema annazifu, hii kutokwa na damu si katika wakati wa mzunguko, damu imekuja katikati ya muda wake. Mara nyingi mtu anakuwa katika hali hiyo. Hii inamhitaji mtu afahamu ya kwamba anasumbuliwa na huyu jini Shihaka. Na nyingine pia ni kutokwa na damu, dalili ya tisa, lakini damu hii inatoka wakati wa tendo. Anataka kukutana na mwenza wake, damu inatoka. Anataka kadha, damu inatoka. Hali ni kama hiyo. Nyingine, mtoto kufa akiwa tayari amekusha zaliwa. Kuna mwingine mtoto wake, mama mmoja aliwahi kuja hapa, mama ana miaka 40, kila mimba akipata watoto wanazaliwa, lakini wakishafikia umri fulani ndio wanakufa. Mwanzo huko ilikuwa nafia tumboni, sasa wamezaliwa wafikia hatua kutumwa maji, wengine wameshaolewa, wengine mababa watu wazima wanafariki dunia. Tuliwahi kukutana na mtu pia mwenye kadhia hii katika njia hii. Dalili ni nyingi sana, ni nyingi sana. Kupoteza pesa katika njia za ajabu ajabu ni dalili ya kusumbuliwa na jini Shihaka, huwa anasumbua katika hali hizi, na ni dalili nyingi, lakini tutosheke na hizi chache kwanza, kwa sababu haitoshi kwenye clip moja sisi kuzungumza dalili za huyu jini Shihaka moja kwa moja ikawa ndio tayari tumekidhi mahitaji ya kutaja dalili zake. Lakini niseme sehemu ya tiba sasa ni hii, nilikuwa nimeandika utaratibu wa tiba ambao wewe mwenyewe unaweza kujisaidia pasi na kuhitaji sisi kuhudhuru ulipo. Lakini ukiona kwamba utahitaji kusaidiwa nasi moja kwa moja, basi utatupigia namba zetu za simu hapo kwenye skrini, hizo ambazo tumeweka namba kwa ajili ya kutuchangia. Basi hizo unaweza ukatupigia simu na tukafika ulipo, lakini safari yetu wewe ndiye ambaye utagharamia mpaka sisi tunafika ulipo. Kuhusu malipo, Allahu aalam, sisi wala hatuhitaji kikubwa kutoka kwako. Chochote ambacho Allah atakujalia, au hata kama hauna kitu, basi Mwenyezi Mungu akikuondoshea maradhi uliyokuwa nayo, basi unaweza ukatupa shukrani, hata ukutuombea dua mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza kabisa, tiba tumeieleza katika klipu zilizopita, namna ya mtu ya kubatilisha uchawi na kumrudisha jini kwa aliyemtuma. Ile njia pia humuondosha hata sheitani ambaye amekuja mwenyewe. Hiyo ni njia ya kwanza.
Njia ya pili, hudhurisha maji kutoka msikitini au maji kutoka kwenye kisima ambacho ni kikongwe kwa maeneo husika. Kisha maji hayo yasomee aya za rukia, na maji hayo utakunywa mpaka tumbo likatae lenyewe, kwamba hapa sasa hakuna sehemu ya kuweka maji, kwamba halitaki tena ziada ya maji mengine. Baada ya kuhudhurisha maji yawe ndoo nzima, kisha weka mkunazi kama tulivyoelekeza. Baada ya kumaliza hiyo sehemu ya kwanza, baada ya kumaliza hiyo sehemu ya kwanza ya dua ya katika maji ya kunywa, alafu utaweka maji mengine tena, utahudhurisha yawe ndoo nzima, kisha weka majani ya mkunazi kama tulivyoelekeza katika ile clip kule. Majani yawe katika system ile ya witiri, mfumo ule wa witiri, na kama tulivyoelekeza. Kisha weka chumvi ya mawe kama tulivyoelekeza kule pia. Kisha hakikisha kwamba maji haya yanakuwa maji ya kisima au maji ya msikitini, lakini tu shughuli ifanyike usiku ili maji haya yasipigwe na jua, ni nzuri zaidi. Hata haya majani ya mkunazi hakikisha kwamba hayapigwi na jua, unaanika sehemu ya kivuli, sawa. Kisha utaoga maji katika mfumo huu siku 7, maji ambayo umeyafanyia rukia kwa muda wa siku 7, na yawe na viambishi hivyo tulivyozungumza. Utaoga kwa muda wa siku 7 au siku 21. Shafaka Allahu wa afak bitawfiqihi, Allah yeye kwa taufiki zake atakupa shifaa moja kwa moja katika hili. Na kila baada ya zoezi hili utachukua mafuta ya zaituni, utapakaa mwili mzima kutoka juu kwenda chini, huku ukiwa unausugua mwili wako, ukiwa unausugua mwili wako, yaani mwili wako utakuwa unausugua kutoka juu kwenda chini. Kisha baada ya hapo ndipo utachukua sasa mafuta ya miski kwenye kitambaa laini au pamba, kisha utapitisha katika sehemu za tundu zako za mwili. Sana sana tunakusudia kwenye sau ataini, zile tupu mbili, tunakusudia sana upitishe humo insha Allah taala. Kama utaweza pia kila kabla ya kulala utakuwa unasoma Surat Baqara na Surat Kahfi nzima nzima kama ilivyo bila kuacha kipengele chochote. Basi ndani ya masiku 7 au siku 21 insha Allah taala Mwenyezi Mungu atakuwa amekuondoshea maradhi uliyokuwa nayo. Njia zipo nyingi sana, na njia nyingine ni za hatari, zinataka ukae riadha, alafu jini anaitwa Ayani anakuja kama ambavyo tunaona na mimi na wewe hivi, alafu anaulizwa kwa nini anakusumbua na kukutesa. Baada ya hapo anaamriwa kuondoka, anaondoka moja kwa moja. Ila hizi ni njia hadi sana, ni njia ngumu kufuata insha Allah taala. Usiache kushiriki na watu wengine video hizi. Tafadhali tunaomba ushare na ndugu jamaa na marafiki, na uwaeleze kheri hii kwamba ni vizuri akiangalia, kwa sababu inawezekana kuna matatizo yanamsumbua, hata wewe anakuonea haya kukuambia, labda ni rafiki yake wa ndani hivi labda, au ni mtu mnayejuana tu, lakini anasumbuliwa na majambo haya, basi ni vizuri kushare na pia ukilike video zetu ili kutushajiisha inshallah. Tunaomba ndugu zetu mtuchangie ili vipindi hivi tu tunaifanya live, tunaomba mtuchangie. Tunahitaji pesa, kama sio 1,600,000 basi iwe hata 850,000 hivi au na 90, itusaidie kupata vifaa na kuboresha sehemu za huduma zetu, tu watu wengine pia wapate nafasi hizi. Na ninatoa ofa, ikiwa ni mtu shekhe, awe nchi yoyote, awe Tanzania awe nje ya Tanzania, muda wa kuwa yeye ni shekhe tu, tunatoa ofa ya kumfanyia tiba hii kwa gharama zetu kwenye kila kitu isipokuwa nauli. Ila kama kitahitajika kitu kingine chochote cha kununua labda nini, sisi ndio tutatoa gharama na muda wetu, yeye wala asijali, hilo halina shaka, isipokuwa hatutahitaji sadaka yoyote pia kutoka kwake. Maana kuna baadhi ya watu tunaweza tukawaambia kutokana na kazi yako tulivyoifanya hii hali kama ulivyoona, basi tutakuhitaji utoe sadaka, labda hata tende tu ununue upeleke sehemu fulani, utoe sadaka kwa yatima. Lakini ukiwa shekhe katika dini, basi hilo ni juu yetu sisi insha Allah. Ila liqa, karibu katika clip nyingine tena. Barakallahu li wa lak wa billahi tawfiq.